Bana Sokesi, wakati unazidi kuendelea pia kuhakikisha kwamba unayapata yale mengi ya kimichezo zaidi, ndugu yangu, acha nikufahamishe pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika tasnia ya kimichezo, na siku zote waga tunasema kwamba kila kukicha mengi yanakuwa yamekuwa yakiibuka katika anga hizi za kimichezo zaidi. Wacha pia tukufahamishe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale mitaa ya Jangwani kwa hivi sasa, ambapo baada ya uongozi wa klabu ya Young Africans kutoa taarifa ya kikao ambacho walichokifanya majuzi kati, hapo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na kubwa zaidi ni hoja ya namna ambavyo wamemtambulisha pia kocha msaidizi Mwali, mmoja kati ya kocha ambaye pia amewahi kupita hapo kuwa kama kocha msaidizi, lakini pia kuwa kama kocha amewekwa kama kocha msaidizi, lakini pia kuwa kama mkurugenzi wa ufundi. Lakini nafasi yake kama mkurugenzi wa ufundi wengi walishindwa kuelewa kwamba je, kazi yake ni nini haswa ilikuwa ipo hapo. Lakini mwisho wa siku tuliona akiondoka baada ya mkataba wake kumalizika, na sasa anarejeshwa tena kuwa kocha msaidizi wa Pedro Goncalves. Sasa yako mengi ambayo yamekuwa yakiibuka na maswali pia ambayo yamekuwa ni mengi sana kwa namna ambavyo haya maamuzi ambayo ameyafanya Engineer Hersi Said, na ukweli ni kwamba ni maamuzi ambayo yanaweza kuwa na impact kwa namna moja ama nyingine, lakini pia yasiwe na impact yoyote ile pia kwenye timu, lakini pia lazima watu waoji na lazima tuendelee pia kujiuliza kwamba kama tatizo ni staili ya uchezaji ndani ya Young Africans, kuna haja gani ya kuweza kutambulisha kocha msaidizi ambaye yeye bado anakwenda kuwa chini ya yule yule kocha mkuu Pedro Goncalves ambaye yeye ndiye ambaye bado ni maamuzi ya mwisho kabisa. Manake kwamba watu wanaona kwamba staili itakuwa ni ile ile, sare sare zitaendelea. Kwa hiyo wajumbe pia kuna baadhi pia ya mashabiki wanachama wamekuwa pia kitofautiana na hiyo, lakini pia wako ambao wanaamini kwamba bado kocha Pedro Goncalves ana jambo kubwa pia ambalo anaweza akalifanya ndani ya Young Africans. Lakini pia kwa upande wa wengine wajumbe pamoja na baadhi ya wanachama na mashabiki wao kwao hili hawaliafiki hata kidogo, wanaona kwamba mwisho wa kocha pia Pedro Goncalves umeshafika, kwa maana kwamba hii ni moja kati ya mchakato ambao unaonekana kuwa ni mgumu na kutofautiana pia kwa wengi, basi hii inasababisha kwamba kutokuwa na maamuzi ambayo sio sahihi, maana kwamba wengi hawaamini kwamba yale maamuzi ambayo wameyafanya Young Africans kwamba si maamuzi ambayo ni mazuri kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ukweli ni kwamba Young Africans yako mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hususan kwenye masuala ya sajili. Tumeona sajili zikifanyika, lakini mwisho wa siku sajili zimebuma. Ukija katika staili ya kocha ambayo anaitumia kwenye timu, wengi wanaona kwamba si falsafa ya uchezaji wa timu, lakini pia wengi wamekuwa wakisema kwamba timu haichezi vizuri kama ilivyokuwa falsafa ya Young Africans kama ilivyokuwa huko nyuma. Lakini kweli ukitazama unaona Young Africans wachezi lile soka ambalo ni la kuvutia kama ilivyokuwa hapo nyuma. Sasa Pedro Goncalves, wengi wanaweza wakawa na maswali mengi pia kujiuliza, lakini pia swali ambalo tunaweza tukajiuliza ni kwamba ni nani ambaye aliyemleta kocha Pedro Goncalves? Kama ni mkurugenzi ni wa ufundi, ni nani ambaye alimleta? Je, ni nani ambaye alipendekeza huyu kocha aje kwenye ardhi ya Tanzania? Lakini vipi kuhusiana na falsafa ya timu? Je, kocha anaendana na falsafa ya timu? Na kama aendani na falsafa ya timu, kwa nini kocha huyu asajiliwe ndani ya Young Africans kama aendani na falsafa ya timu? Maana kwamba hapo utakuja kuona kwamba kuna madudu yanaendelea kote hapa. Manake kwenye ile statement ya Young Africans ukisoma inaelezea vizuri style of play ya timu, lakini pia namna ambavyo timu ilivyo, zile changamoto zote za eneo pia la kiufundi, namna ambavyo ilivyo, lakini pia ratiba ameweza kuoanisha pale kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kwamba klabu hiyo isipate matokeo ambayo ni mazuri kutokana na sare.
Sare ambazo wamekuwa wakizipata kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa wengi sasa watabaki kuoji kwamba kama kweli timu haichezi vizuri, staili ya kocha haiendani na timu. Kama staili haiendani na kocha, staili ya kocha haiendani na timu, wengi watajiuliza kwamba ni nani ambaye alimleta huyu Pedro Goncalves kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Maana kwamba unapokwenda kusajili mchezaji ama unapokwenda kusajili kocha, basi kwa asilimia kubwa lazima uangalie, je, mtu ambaye unamleta na falsafa ya club, je, vinaendana? Sasa tunakuja pia je, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans kwenye msimu wa 2025 26, dirisha kubwa na dirisha dogo, je, ni wachezaji ambao wanaendana na timu? Na kama ni wachezaji wanaendana na timu, je, wamefanikiwa kwa kiasi gani? Lakini pia je, hawa ambao wamemsajili pia kocha Pedro Goncalves pasipo pia kutazama falsafa ya club wanafanya nini mpaka hivi sasa? Maana kwamba hapa ndani ya uongozi wa Young Africans kuna tatizo kubwa sana kwenye swala zima la scouting. Ni eneo ambalo pia wanapaswa kujitafakari kutokana na statement ambayo pia wao wameitoa walitoa pale, kwa maana kwamba ili eneo la uongozi lina tatizo kwenye eneo la scouting kuweza kuhakikisha kwamba ili eneo wanajitafakari vizuri, maanake hapa ndo sehemu ambapo tunasema kwamba hawa ndio ambao wamepigisha shoti Young Africans kusajili watu ambao hawaendani na falsafa ya timu, wachezaji ambao hawaendani na falsafa ya timu, lakini pia benchi la ufundi ambalo aliendani na falsafa ya timu, lakini kumweka Maalim pale, hii inaashiria kwamba mwisho wa kocha Pedro Goncalves kuendelea kusalia kwenye ardhi ya Tanzania unakaribia, yani siku zake za kuendelea kwenye kikosi cha wananchi Young Africans inaelekea kufikia ukomo, maana kwamba kuna tatizo, mambo hayaendi sawa, ndio maana wamemleta Maalim. Sasa kama amemleta Maalim, huyu anaenda kufanya kazi gani? Kuwa kocha msaidizi, maana kwamba huyu atakuwa ni kiunganishi kati ya kocha pamoja na eneo la uongozi. Hii inaonekana vizuri kutokana na usajili ambao wamefanya viongozi wa Young Africans kumletea Pedro Goncalves kocha msaidizi. So case kikubwa tusubiri kuweza kuona, lakini kwangu mimi nikitazama naona kocha Pedro Goncalves bado atoshei ndani ya Young Africans, lakini pia naona ukomo wake pia umefika kwenye kikosi hicho. Ni swala la muda tu, muda wote tutasubiri kuweza kuona kocha huyo akipewa thank you. Kweli sioni maisha marefu ya Pedro Goncalves ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe.